Chini, tukae chini eh. Wewe, sogeni kidogo tupite hapa. Sogeni tupite kidogo. Kama huwezi kujua kuogelea. Eh.
Yeah.
Kae pale.
Kule mbele.
Kae pale uchukue.
Yeah. Tuko kwenye boti tunaelekea kilomita 20 mbele, au sio? Yeah.
Barabara kukuta ng'ambo ya
Maji yamekuwa clean. Na hii ndio Lake Nyasa sasa. Ile ni beach. Hii Lake Nyasa. Hamjabeba simu. Hamna simu.
Maji imekauka.
Yeah. What up, with you, man? You know what it is? This is sexy man, man. Nothing can see me, man. What up? We got
Maji yaende hapa namna hii. Sio kama huwezi kujua kujisaidia kuogelea sana sana.
Eh.
Usijaribu kuyachezea.
Ah.
Ni maji mengi sana. Kwa sababu tunajaribu tu kuleta ule mwanga wa juu, ile rangi ya juu.
Kweli? Sawa sawa.
Haya ni maji meupe kabisa. Ningekuwa na chupa ningewaletea. Ni maji meupe kabisa. Na sisi tunatumia hata kwa kunywa.
Eh?
Hata kwa kunywa.
Ah. Baba yangu nenda. Tunaenda kushia.
Hapa
Wewe subiri twende.
Ah, boy anakuwa Anasemaje?
Twende. Twende tunafika kule mbele alafu
Iye. Eh.
tembea ujue ziwa ni nini.
Katika Malawi.
Hapo.
Ndio mto Songwe unapoingizia hapa. Kama mita 200 kwenda mbele.
Ah,
Utakuta mto Songwe ule ambao unatoka Mbeya mjini unaingizia pale.
Eh. Kingo zipi za mlima ule?
Zile hizi miti unazoona kubwa kubwa.
Eh.
Sasa ukishavuka pale, ukishavuka mto Songwe sasa huko upande wa pili Malawi.
Ko? Uko Malawi. Maanake nyinyi hawaruhusu muingie kule. Kule uruhusiwi.
Hauruhusiwi kuweza, unaweza kwa maji tunaingiliana, lakini sio kwa eneo ambalo la ukishavuka kwenda kwa ingia kisheria.
Kwa hiyo boti iko special kwa ajili ya kazi au?
Ni kwa sababu ya utalii.
Ah.
Tumewekea kwa sababu ya kufanya tour za ndani. Kuna Matema tunaweza tukaenda pia, kuna Songea tunaweza tukaenda pia kutumia boti.
Kweli unavuka mpaka ng'ambo?
Mpaka ng'ambo ya ziwa. Sababu Songea iko hivi sasa. Upande huu.
Oa.
Na huyu hivi ndio boy
Hivi ndo Songea huko, sio?
Hivi vyatoka pembeni.
Songea huku
Hapo kwa upande wa pili pale ukienda chini kidogo unapata mkoa wa Njombe.
Malawi.
Malawi, au sio?
Kwa Njombe.
Kwa hiyo ukipita hapa
Hii ndio ya kwenu hapa.
Hii ndio sasa safari yetu inaishia hapo, baada ya 10.
ukiogelea hapa mpaka pale mbele unakuwa umeshafika Malawi.
Tutakuwa na 10 ndani.
Ukienda huku
Gani?
hizo nani hizo nyavu zile.
Unajua kuna mnajidanganya, unaweza mtu akasema ng'ambo si pale, yaani ya mlima si unaona?
Eh. Ni kweli.
Kadri tunavyozidi kuingia mlima unazidi kujivuta mbele zaidi ya.
Usogee mbele.
Kwa hiyo ni mbali zaidi ya kilomita 35 40.
Kwa spidi ule ukiingia kwanza fikiri unatoka mbali ile.
Wale tunao watupoteza kabisa, hawatuoni, wanaweza kutuna kadogo hivi. Kadogo hivi yani. Sema mpaka hata sisi hatuwezi kuona hata kwa karibu. Zaidi ya kilomita kama 3 mingi maximum.
Oh.
Na mwingine ameweka samaki huyo.